Wilson Masele, ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya kilimo. Katika banda letu tunaonesha namna gani teknolojia mbalimbali za kilimo zinaweza zikatumika kwa manufaa ya familia lakini na nchi kwa ujumla. Kwa mfano, katika system yetu hii ya kilimo cha kutumia maji tunaonesha namna gani unavyoweza kuzalisha mazao mbalimbali hasa ya bustani bila kutumia udongo. Na hii imekuja kwa sababu tunajua maeneo mengi ya nchi yetu miji inakuwa inapanuka, na hivyo udongo kwa ajili ya kilimo unakuwa hauwezi ukatosheleza. Na ukijaribu kuangalia, kila mtu anayejenga anaweka concrete, udongo unakosekana. Sasa kwa kutumia teknolojia hii ya kitaalamu ambayo tunaita hydroponics, unatumia maji, ndani ya maji unaweka virutubisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya mmea. Unaweza ukaweka kwa mfano samadi. Ukichukua samadi ukaweka ndani ya mfuko, alafu ule mfuko ukaweka kwenye dumu lililojazwa na maji. Baada ya siku 2 au 3 utapata mbolea ambayo itatosha kwa ajili ya kuweka kwenye hydroponic yako. Kwa hiyo unaweza ukazalisha mazao mbalimbali ambayo kiafya yanakuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu mara nyingi mijini, kwa sababu ya shughuli nyingi za kibiashara, za kiuchumi, pengine unaweza ukakuta hata udongo wetu umeathiriwa na madini ambayo hayastahili kwa ajili ya uzalishaji wa mboga mboga. Lakini kwa kutumia hii teknolojia una uhakika kabisa kwamba bidhaa itakayopatikana itakuwa ni bidhaa bora kwa ajili ya afya ya mtumiaji. Kwa hiyo hii inapendekeza zaidi itumike zaidi kwa maeneo ya mijini ambako hatuna eneo la kutosha kwa ajili ya kilimo. Wito wangu ni kwamba kwa miji inayokuwa, kwa mfano majiji kama ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, ambako eneo la makazi limebana zaidi, waje wajifunze namna gani unaweza ukazalisha mboga mboga nyumbani kwa eneo dogo. Hii ni teknolojia nyingine ya kilimo hifadhi ambayo kwa mfano kwa sasa hivi Tanzania tuna miradi mikubwa ambayo tunaiendesha. Tuna BBT. BBT inatumia mfumo wa mashamba makubwa. Kikawaida unapokuwa una kilimo tunaita large scale farming, unazalisha kaboni nyingi, unazalisha vumbi, lakini ukiwa na teknolojia hii ya agroforest una uhakika kwamba ile kaboni inayozalishwa inaweza ikawa trapped, ikafyonzwa kwa urahisi zaidi, kwa sababu teknolojia hii inachofanya ni kwamba ndani ya square mita moja, square mita moja ya mraba tunaita unaweza ukaweka miche ya miti mpaka 5. Ni teknolojia mpya sana kwa upande wa Tanzania, kwa sababu hii tumeitoa katika nchi ya Japan. Kwa kupanda ndani ya muda mfupi unajikuta una uhakika kwamba mti wako unaweza ukakua kwa zaidi ya mita 1 kwa mwaka, tofauti na upandaji wetu wa miti ambayo unakuwa unaacha nafasi kubwa. Kwa mfano wanasema labda unaweza ukapanda mita 3 kwa mita 3, kila baada ya mita 3 unaweka mti, lakini hii ni ndani ya square mita 1 unakuwa na miti mpaka 5 ya aina tofauti tofauti. Na uzuri wa hii ni kwamba unatumia miti ya asili, huleti miti kutoka sehemu nyingine. Ukija kwa mfano Dodoma, unajua Dodoma kuna midodoma ni ya asili ya hapo, utachukua hiyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kujua Dodoma uoto wa asili wa hapo ni wa namna gani. Kwa hiyo unaondoka na teknolojia ambayo una uhakika kwamba miti ni ya asili, sio miti ambayo ni migeni. Kwa mfano mikaratusi, mikaratusi sio miti ya asili ya Tanzania. Utakuta kuna ukwaju. Ukwaju ni mti ambao ni wa asili. Kwa hiyo ukiuchukua huo mkwaju, ukachukua kwa mfano mdodoma, mnauita udodoma, ukachukua hii miti ya acacia ukaichanganya pamoja ndani ya square mita 1 utakuwa na miti tofauti tofauti. Kwa hiyo una uhakika kwamba ikolojia yako imetunzwa vizuri. Hii system ya upandaji ambayo kitaalamu tunaita Miyawaki. Ina uwezo mkubwa sana wa kuvuta ile hewa ukaa, hewa ya carbon ambayo ni hatari kwenye upande wa global warming, kwa sababu inaonyesha kwamba inafanya vizuri mara 30 katika kutrap ile carbon dioxide zaidi ya ile traditional way of farming. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii inafanya vizuri, na ni kwa sababu tu kila mmea una uwezo wake wa kuvuta ile hewa ukaa. Sasa ukiwa na mimea tofauti tofauti, maana yake ile nguvu ya pamoja inakuwa ina faida zaidi kuliko nguvu moja.